Sehemu ya pili ya darasa letu tulilokuwa nalo Jumapili iliyopita. Kwa hiyo leo ni sehemu ya pili ya darasa. Baada ya hapo tutachukua hatua zinazostahili kwa ajili ya mambo yetu. Amen. Tulikuwa tunazungumza Jumapili iliyopita juu ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Na tuliona ili kujenga msingi mzuri wa darasa letu la ulimwengu wa roho, mwalimu mzuri ni Biblia. Biblia yetu ilikuwa inatosha kutusaidia kuelewa mambo ya ulimwengu wa roho. Katika Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12, Waefeso 6:12, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kushindana kwetu, sijui kama mmefika, na kama tunaweza kusoma pamoja itakuwa vizuri zaidi, labda mkinifuata. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tena sauti haitoki vizuri. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya upepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utaweza kuona hilo andiko letu la msingi linatuonyesha kwamba tunayo mashindano. Na kabla sijaenda mbali, nataka kusema maneno yafuatayo. Kwanza, ni wajibu wetu kuamini neno la Mungu. Ni wajibu wetu kuamini neno la Mungu. Na kupigana na kila mmoja wao wa hao wanaoshindana nasi, na tuwakanyage kabisa.
Tuwakanyage kabisa. Ni wajibu wetu kuamini neno la Mungu na kupigana na kila mmoja wao wa hao wanaoshindana na sisi, tuwakanyage kabisa. Mashindano ni sehemu ya maisha ya Kikristo na wala si jambo geni. Mashindano ni sehemu ya maisha ya Kikristo na wala siyo jambo geni. Tuseme kwa nguvu maneno hayo. Mashindano ni sehemu ya maisha ya Kikristo wala si jambo geni. Ndio. Ukiwa mtu mwangalifu na unaweza kufikiri vizuri, utagundua mashindano ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Ni sehemu ya maisha ya wanadamu wote. Ukienda shuleni, yako mashindano ya kuwatafuta nani kwenye darasa atakuwa wa kwanza. Na mashindano ya shuleni wataweka mitihani kutafuta atakayekuwa wa kwanza na atakayekuwa wa mwisho. Kweli sio kweli? Kweli. Ukienda kwenye siasa kutakuwa na mashindano, nani atachaguliwa na nani hatachaguliwa. Iko hivyo, si ndio? Ni mashindano. Ukienda kwenye michezo, nani atashinda? Hadi wanaambianaga hivyo, nani atashinda, nani atashindwa. Na kwa Tanzania kabisa tunayo ligi inaitwa ya NBC, si ndio? Na watu wanataka nani atashindwa, nani atashinda. Na inahusisha watu wengi wenye heshima zao. Mashindano sio jambo geni. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, ninalo neno leo. Mashindano sio jambo geni, ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Na kama sisi ni watu wa rohoni, haiwezi kuwa ajabu. Haiwezi kuwa ajabu. Katika mambo ya Ukristo, maadui zetu hawaonekani kwa macho haya ya nyama, ila wao wanatuona sisi. Kwa sababu kama hauwezi kushindana, huwezi Kuwa na mafanikio. Nitarudia sentensi hiyo muhimu. Kama huwezi kushindana, huwezi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, lazima uwe na uwezo wa kushindana. Kama hauwezi kushindana, huwezi kuwa na mafanikio. Ili uwe na mafanikio, lazima uweze kushindana. Jamani, haleluya. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Utaona hata kwenye maisha ya Yesu Kristo, kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia, ilikuwa kila siku Yesu wanashindana na Mafarisayo. Kila siku. Uongo? Kila siku. Na Yesu kila siku aliwashinda. Kila siku aliwanyamazisha, lakini hawakumwacha. Kila alikokwenda wapo. Vita kubwa kwenye maisha yetu na ambazo Wakristo tunapigana nazo hazionekani kwa macho, ni za rohoni. Na maadui hawa wasioonekana wanakupinga ili usiwe kitu chochote. Wanakupinga ili usifanye chochote. Wanakupinga ili usifanikishe chochote. Maadui hawa wasioonekana hawa wanakupinga usiwe chochote. Wanakupinga usifanye chochote. Wanakupinga usifanikishe chochote. Yaani hawataki uwe kitu chochote kwenye maisha haya. Wao ndio watafurahi. Mnajua leo kila mtu akimuona mwehu, hakuna mtu anajali kuhusu mwehu. Uongo? Eh? Watu wote wanasema huyo ni dada mmoja alikuja hapa akasema sentensi ambayo miaka mingi imepita, sijui kama mtaikumbuka wengine. Alikuwa na ndugu yake amechanganyikiwa, tukamwombea, Mungu akamsaidia. Akasema mwehu siku zote anafurahisha akiwa sio ndugu yako.
Sijui kama mnakumbuka, alisimama hapa dada huyo, miaka imepita mingi, akasema mwehu akiwa sio ndugu yako anafurahisha, lakini akiwa ndugu yako hafurahishi hata siku moja. Wangapi nakumbuka hiyo statement ya huyo dada? Yeah. Very strong statement. Mambo yakiwa yanakuhusu yanaumiza, yakiwa yanamuhusu mtu mwingine, huwezi kujisikia anavyojisikia. Leo ni sehemu yetu ya pili ya darasa. Ulimwengu wa roho ndiyo chanzo cha mafanikio yote na ndiyo chanzo cha matatizo yote katika ulimwengu wa mwili. Tarudia sentensi hiyo. Ulimwengu wa roho ndiyo chanzo cha mafanikio yote na ndiyo chanzo cha matatizo yote katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa mwili. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 3. Ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili. Na kama hivyo ndivyo, ndiyo maana ulimwengu wa roho ndiyo chanzo cha mafanikio yote ya watu na ndiyo chanzo cha matatizo yote katika ulimwengu wa mwili. Matatizo yanaanzia wapi? Na kwenye ulimwengu wa roho. Nilichokieleza hapo juu ni miongoni mwa kanuni muhimu za kiroho zinazoweza kumhakikishia ama kukuhakikishia maisha ya ushindi mtu yoyote uliyeokoka. Nilichokisema hapo juu kwenye sentensi yangu iliyofuata ni miongoni mwa kanuni muhimu za kiroho zinazoweza kumhakikishia ama kukuhakikishia maisha ya ushindi mtu yoyote uliyeokoka. Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Angalia sentensi inavyotuonyesha, sentensi ya makini kabisa. Kama tunaweza kusoma wote itakuwa baraka vizuri zaidi.
Angalia maneno hayo. Tusiviangalie vinavyoonekana. Tusome wote tena. Bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Turudie tena, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Huo mstari umeuona, unaweza kuwa unatuambia maneno yafuatayo: tusihangaike kuutazama ulimwengu wa mwili, bali ulimwengu wa roho. Kwa maana ulimwengu wa mwili ni wa muda tu, bali ulimwengu wa roho ni wa milele. Nitarudia sentensi hiyo. Tusihangaike kuutazama ulimwengu wa mwili, bali tuhangaike kuutazama ulimwengu wa roho. Kwa maana ulimwengu wa mwili ni wa muda tu, bali ulimwengu wa roho ni wa milele. Shetani na mawakala wake ambazo ni roho chafu kama mapepo na binadamu wengine ambao wameamua kumtumikia shetani kwa maana ya wachawi, kwa sababu kubwa ya kazi zao wanafahamu utendaji wa kanuni hizi za kiroho. Shetani na mawakala zake, roho chafu, yani mapepo, na binadamu nikiwa namaanisha wachawi, kwa sababu sehemu kubwa ya kazi zao wanafahamu utendaji wa kanuni hizi za kiroho. Wakati watu wa Mungu waliokoka wanahangaika na yale wayaonayo na kuacha kuhangaika na yale wasioyaona, wanajikuta wanashughulikia mambo ya muda tu, wanaacha kushughulikia mambo ya milele. Kwa sababu watu wengi hawafahamu kama kufaulu kwa mtu na kushindwa Wa mtu kabla hakujadhihirika kwenye maisha ya kawaida ya mwilini, kunatokea kwanza rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Nitarudia sentensi hiyo. Watu hawajui wala hawafahamu kuwa kufaulu kwa mtu au kushindwa kwa mtu kokote kule kabla hakujadhihirishwa ama hakujadhihirika katika ulimwengu wa mwili, kwanza kunadhihirika katika ulimwengu wa roho, alafu baadaye kunatokea katika ulimwengu wa mwili. Yaani mtu anafilisika kwanza rohoni, ndio anafilisika mwilini. Unafanikiwa kwanza rohoni, ndio unafanikiwa kwenye maisha ya mwilini. Yaani jambo linalotokea mwilini linakuwa ni jambo lililopangwa rohoni na kutekelezwa kwanza rohoni, ndio linatokea mwilini. Linapangwa rohoni, linatekelezwa rohoni, ndio linatokea mwilini. Na ndio maana tukiwa watu wa rohoni, tunapaswa macho yetu kuyaelekeza kwenye ulimwengu wa roho kuliko tunavyoyaelekeza kwenye ulimwengu wa mwili. Tukiyaelekeza kwenye ulimwengu wa roho, tutakuwa tunaelekeza kwenye source. Tukiyaelekeza kwenye ulimwengu wa mwili, tunaelekeza kwenye matawi. Ukikata matawi, mti unakufa, unabaki hai? Unabaki hai kwa sababu utachanua zaidi. Kwa hiyo ili mti ufe, unatakiwa ufanye nini? U deep down, uende kwenye mizizi. Rohoni ndiyo kuna mizizi ya hayo yanayokutokea mwilini, ya huo mkwamo unaokutana nao, ya hiyo hali ambayo uko nayo, imeanzia rohoni. Ndoa inavunjwa rohoni kwanza kabla haijavunjwa mwilini. Maandiko yanasema tusiangalie vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali tuangalie visivyoonekana, kwa sababu visivyoonekana ni vya milele. Nataka leo tuangalie zaidi ya hali yako ya nje. Hujanisikia? Leo nataka tuangalie zaidi ya hali yako ya nje. Zaidi ya hali yako ya nje. Nataka twende kwenye chanzo cha tatizo lako kwa jina la Yesu. Nataka twende kwenye chanzo cha mkwamo wako kwa jina la Yesu. Nataka twende kwenye chanzo cha mateso yako kwa jina la Yesu.
Tunapeleka nguvu zetu pale, tunapeleka moto wetu pale, tunapeleka mamlaka yetu pale, mpaka wanaachia pale, mpaka wanakimbia pale, mpaka wanatawanyika pale, mpaka wanasambaa pale, alafu tunakuwa huru kwa jina la Yesu. Tunaenda wapi leo? Huko ndio wanaamua nani achaguliwe, nani asichaguliwe, nani apande cheo, nani asipande, nani awe hai, nani afariki, nani aharibikiwe, nani astawi. Huko leo ndio tutaenda huko. Tunaenda wapi? Naam, wapi huko? Kwenye chanzo. Chanzo kiko wapi? Ulimwengu wa roho. Uko wapi ulimwengu wa roho? Uko hapa hapa tulipo. Hapa hapa tulipo. Na unajua ulimwengu wa roho, kule kwenye ulimwengu wa roho kuna roho nne zina operate. Roho ya kwanza inayo operate kwenye ulimwengu wa roho ni roho ya Mungu, ambayo ndio inatawala roho zote. Roho ya Mungu ndiyo baba wa roho zote. Tuko pamoja hapo? Roho ya nani ya kwanza kwenye ulimwengu ipo? Ya Mungu, ndio mtawala. Roho ya pili, malaika. Malaika ndio wako huko. Si mliwaona juzi kwenye Wafalme wa Pili 6? Wako kule. Roho nyingine inayotawala huko, ina operate huko, pepo. Pepo. Alafu ya mwisho ndo baba yao yule aliyechanganyikiwa, Shetani. Roho ya Shetani. Roho nne ziko ulimwengu wa nini? Wa roho. Roho ya kwanza nimesema roho ya Mungu. Hiyo roho ya Mungu ndio baba wa roho zote. Ya pili, roho za malaika. Tatu, roho za pepo. Nne, roho ya shetani. Kwa leo tutawafata. Tutatumia roho wa Mungu anayetawala, twende huko huko. Nasema tutaenda hapo hapo. Tutaenda hapo hapo mpaka mtego huo uteguke kwa jina la Yesu. Tutaenda pale pale hadi hali yako ibadilike kwa jina la Yesu. Au wamefunga tumbo, tutaenda pale pale. Au wamefunga biashara, tutaenda pale pale. Au wamefunga wateja, tutaenda pale pale. Au wamefunga furaha, tutaenda pale pale. Mpaka waachie kwa jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mko tayari? Unajua viwango vya kiroho vya mtu vitampa kutenda kwa namna kubwa au ndogo katika ulimwengu huo. Narudia hiyo sentence. Viwango vya kiroho vya mtu vitampa kutenda kwa namna kubwa au ndogo katika ulimwengu huo. Umesikia sentence hiyo? Duniani leo kuna maswali mengi watu wanauliza hayana majawabu, kwa sababu watu wameshindwa kuwa kwenye nafasi yao ambayo mtu ni roho. Mtu ni roho. Kwa Watu wameshindwa kuwa katika roho, wanayo maswali mengi ambayo hayana majawabu. Wangekuwa katika roho, wangepata nafasi ya ulimwengu wa roho, mambo mengi wangekuwa na majawabu nayo. Sijui kama umenipata. Kama tunataka matokeo bora katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, ni lazima mashindano yetu na jitihada zetu zikaanzia katika ulimwengu wa roho. Tarudia. Kama tunataka matokeo bora katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, ni lazima mashindano yetu na jitihada zetu zikaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa sentensi hiyo, sina cha kuongeza wala sina cha kupunguza. Hii ni kanuni ya kiroho. Watu wamekwama. Usifikirie watu wanapokwama ni kwa sababu eti hawana akili za maisha ndiyo maana wamekwama. Usifikirie hivyo. Kufikiria hivyo kwamba mikwamo ya watu ni matokeo ya kwamba tu hawana akili za maisha ni kufikiria rahisi sana. Kwenye maisha haya kuna watu wana akili nyingi, kuna watu wamesoma sana, lakini hivi ninavyoongea na wewe hawana kitu chochote cha kuonyesha. Pamoja na akili zao, pamoja na elimu zao, hawana kitu cha kuonyesha kwamba elimu yake ilimsaidia nini. Kuna watu hawana kitu cha kuonyesha. Kwa nini? Kuna roho inawaandama familia nzima, ni walevi mbwa. Wamesoma ila walevi kuliko mbwa. Wanalewa mpaka wanavua nguo, wanapita barabarani watoto wanakimbiza huyo huyo, ila ni msomi. Hujawahi ona wewe? Hujawahi ona wewe? Wewe unafikiri ni jambo la kawaida hilo? Limeanzia rohoni. Limeanzia rohoni. Kuna watu wanafanya kila kitu sawa sawa, kwa wakati sawa, kwa namna sawa, lakini hakuna kinachotokea. Hamna. Kuna tatizo rohoni. Tukiangalia huku nje tunadanganyana. Tuangalie rohoni, kwenye ulimwengu wa roho ambako mambo mengi yanaanzia.
Mikwamo inaanzia, unyonge unaanzia huko. Tunataka twende huko kwa jina la Yesu, tupaangalie huko kumekaaje, kumekaaje huko, nani anashika na nini, nani anamshika nani, kwa nini anamshika. Tuende tuchomoe kwa jina la Yesu. Piga kelele leo, tunachomoka leo. Tena tena tena, sema leo, ulimwengu wa roho, ninakujia wewe kwa Roho wa Bwana anayemiliki roho zote za huko, katika jina la Yesu. Uyache maisha yangu, acha familia yangu, acha afya yangu, acha hatima yangu, acha tumbo langu, acha kichwa changu, acha watoto wangu. Sema wewe, acha wewe. Hujawahi kuona mtu watu wanampa mitaji, mtaji wa kwanza unapotea, wanampa mtaji wa pili unapotea, wanampa mtaji wa tatu unapotea, na wanamtengenezea mazingira yote mpaka wanampa na mtaji, ila unapotea wa kwanza, unapotea wa pili, unapotea wa tatu. Hata ukimuuliza imekuwaje, anasema hata mimi sijui. Kwani unakosea wapi? Akikueleza anavyofanya, anafanya vitu vyote sawa sawa. Kwenye ulimwengu wa roho wamesema huyo asiende, asichanue. Ndio huku sisi tunaona kila wanachompa akifanyi kazi. Dada mmoja alikuwa na bahati, akimdeti mvulana, ni mvulana aliyesoma, ni mvulana aliye na pesa, lakini hamuoi. Na huyo mvulana anataka kuoa, anachukua hatua zote za kuoa, lakini akienda nyumbani huyo mvulana akijitambulisha, akiondoka, jambo atakalolisikia kutoka kwa huyo mvulana, kaoa mwanamke mwingine na harusi. Lakini huku wanaenda hadi nyumbani, wanapeleka hadi barua, wanapangiwa. Nakumbuka ushuhuda mmoja, ni sijui ni nani huyo, aliambiwa bwana, huyu mwanamke alienda na hela, yani kwenda kumuoa mwanamke, yani kaenda na hela, hela aliyokuwa ametajiwa mahali alikuwa nayo mfukoni, lakini sauti ikamwambia, kwa nini wewe mwanamke, si bora ukanunue friji? Akawaambia pale, jamani, nitaleta hela nije nimuoe huyu. Alipotoka pale akaenda akanunua friji. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wamekataa ndoa pale. Kwa hiyo lolote utakalolifanya ndoa haitokei pale. Kwa hiyo ili ndoa itokee pale, lazima twende kule walikokataa. Twende tukaseme nao kwa jina la Yesu. Si kama unanielewa? Leo tunataka twende kule walikokataa. We usisome kule walikokataa, we watoto wako wasisome English medium school. Huko ndo tunataka twende leo huko. Mko tayari? Kutatokea matatizo hapa. Mko tayari? Kule walikokataa hakuna kuzaa mtoto. Walikokataa, wakizaa watapendana, wakizaa watakuwa na amani, wasizae wasipendane, wasizae wasiwe na amani. Kwa hiyo tusipeleke mtoto pale. Huko ndo tunakokwenda sisi. Tunaenda tunaambia tumekuja leo, tunataka mtoto kwenye hiyo familia. Kama mtu ana nguvu za kutosha ajidhihirishe, tupambane naye kwa jina la Yesu. Tunataka faida kwenye hiyo biashara, tunataka maendeleo kwenye hiyo maisha, tunataka ufaulu kwenye hiyo shule, tunataka afya kwenye huo mwili. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire. Tunataka mtoto kwenye hilo tumbo, tena mtoto aliyekamilika kwa jina la Yesu, tena mtoto aliyekamilika kwa jina la Yesu.
Hao wanaosema hautazaa, tunataka kusema nao sie. Sisi tumekuja kusema nao. Unajua kwenye maisha kuna mambo yanatokeaga huwezi kuzungumza mzazi wala nani, anakujaga mjomba kuzungumzia issue fulani fulani. Mnajua hicho kitu eh? Ambazo baba hawezi kuzungumzia, anakuja anko. Anko ndo bwana, mimi nimeona nije kuna issue hapa. Safari hii anko wako mie hapa. Safari hii anko wako mie hapa. Safari hii anko wako mie hapa. Yaani kuna kitu nataka kufanya kwa jina la Yesu. Hao waliokuzuia rohoni watatoa mikono yao. Watatoa mipango yao. Nasema watatoka. Nilimwambia kabla mtu hajaharibikiwa ama hajachaguliwa lazima kunakaliwa vikao. Mnakumbuka maandiko yale? Vikao vingapi? Vitatu. Cha kwanza kikao cha Mungu. Hiki kinainua watu, hiki kinabariki watu, hiki kinafanikisha watu, hiki kinabadilisha watu, hiki kinaleta utetezi. Wakati mwingine na hiki nenyewe cha Mungu, mtu akikikwaza kinaweza kusimama kwa ajili ya kumuua. Mnajua nyakati ile wa pili 18:18, nafikiri kitu kama hiyo. Hebu koti hiyo kikao. Nyakati wa pili 18:18, kukupa mfano wa kikao. Kinaweza ukikikwaza cha mbinguni na chenyewe kinaua vile vile. Lakini kwa sehemu kubwa huwa kinakaa kwa ajili ya kuinua maisha ya watu. Nyakati wa pili 18:18, hapo hata sitasoma, nakupa tu hiyo. Haleluya, haleluya. Nyakati wa pili 18:18, hiyo unaikoti. Na nilikwambia kikao cha pili kinachokaliwa na chenyewe kinaweza kuharibu maisha ya mtu ama kinaweza kumteua mtu, ni kikao cha wanadamu. Mnakumbuka Matendo ngapi hiyo? Kama nyinyi wasomi wazuri wa Biblia, Matendo ngapi ilikuwa? Matendo 23 mstari wa 12 mpaka wa 25. Wanadamu wamekaa, wameazimia kufanya tukio kwa mtu. Umeelewa? Alafu kikao cha mwisho ni kikao cha mashetani, kikao cha watu wabaya. Tumekiona kwenye Wafalme wa Pili, mnakumbuka?